Kwa nini watu wanakuwa wana roho mbaya katika haya mashindano? Nimwambie tu kwamba duniani vitu viwili tu ndio ambavyo watu huwa vinatoa roho: pesa, mapenzi. Pesa, mapenzi. Lakini kwenye Champions League huku pesa ni nini?
Yeah.
Pesa.
Pesa.
Watu wanaitafuta dola 550,000 group stage hiyo.
We.
Ndio hela nyingi hiyo.
Ndio unaanza kukota kota hapa.
Au unaokota.
Mm.
Robo finali unachukua 650,000. Nusu 875,000.
Yeah.
Finali unachukua mawili. Ukabebe dola 2,500,000 au dola 100,500,000.
Mm.
Kwa hiyo ikusanye yote hii. Ndio maana watu wanawekeza kupitia hii Champions. Ukisikia mtu wanaandaa timu sio kwa ajili ya kumfunga na leo Mtibwa Sugar ya Sudan.
Mm. Mm.
Wanaandaa timu kwa ajili ya kukusanya mapato ya Champions League na kuvutia biashara kwa makampuni mbalimbali.
Ndio.
Ndio watu wanakuwa na roho mbaya.
Mm.
Ndio maana watu unaambiwa kama huko Misri mwamuzi wanapokelewa kwanza pale, akishatua tu, akishajua mwamuzi wanampokea na mbonge mgari. Afu na maasha wale wazuri wa Kiarabu.
We.
Afu na maua wanaandika we love you, yani refa anaambia we love you.
Sasa umeanza kuelewa.
Unaona vizuri?
Sio mapokezi yao na timu kuibuka. Hayo ni
Refa anaambia we love you. Yaani tunakupenda. Refa anaambia hivyo we love you. Refa huyo mpaka hotelini. Afa hotelini anakutana na maua yamewekwa maua yale, anaogopa na mimi jamani maua yale kwa jamii, anakuta kuna bahasha imewekwa pale, anaambiwa usiogope.
Mm.
La bala la takhuf.
anaambiwa hii ya vocha.
Imewekwa pale la takhuf. Bahasha imewekwa pale, ambapo usiogope. Akichana chana ana Dr.
Mtee.
Arabu hataki mgusa bega tunamweka pale. Watu hawafanyi hayo kwa sababu labda nini? Roho mbaya. Pesa, kuna pesa huku Champions League.
Mm. Mm.
Haya, bidi uwekeze.
Wekeza afu fanya. Na sio uwekeze, wekeza fanya mambo. Kuna hela.
Mm.
Unajua mashindano kusikia mtu anajua kuyacheza. Sio tu kuandaa timu peke yake, ni kuandaa sio nani leo, sio nani. Hamna.
Mm.
Wewe tuondoke hapo.
Karibu sana mzee wa Kudere kwa mara nyingine tena.
Bana zanda.
Mm.
Mechi hizo tatu
Tatu.
Tatu.
hiyo. Mechi tatu amempa.
Nani? Eh?
Tatu wamempa.
Mm.
Kuna jamaa akanambia saizi tatu. Na fulani naye akaambia fulani hawa anashaka naye sababu fulani sana mbonda bonda sana.
Mm.
Tatu namwangalia huko.
Ah, ile imefutwa hiyo, haipo hiyo.
Ile wametoa ile haipo. Tatu wao wanamwangalia huko, wamesema yani tayari washakubali. Yani mpaka sasa hivi nilivyosikia tatu mamake nikasema sasa tatu vipi kati hapa kuna moja tu, akasema hapana.
Mm.
Wanampa na kwingine huko. Yani kama imetokea huko pap.
Ah, ndio.
Wanampa na upande mwingine sababu
Ah, ukishuka.
Mm.
unajua huku ukitoka huku sasa walipofikia wao kuna upande mwingine huku kondo tatu.
Yeah, umeeleweka. Mm.
Tatu. Mmoja anasema kwamba yani hawamuelewi.
Mm.
Sasa hii ndio akabidi wapungue friji, wanasema kwamba mechi nyingi zikiwa tafu mpaka wao ndio
Wapige daladala.
wazilainishe.
Ah.
Ndio zadari kabisa.
Oh.
Tatu. Kwa namba kibarua.
Mm.
Wanasema tuna kila kitu tunacho.
Yeah.
Lakini mimi nikasema kwa jambo moja. Nikitazama huyu maamuzi anayoyafanya ni maamuzi yake mwenyewe au kama kuna unajua hivi vilabu vina tabu.
Mm.
Naelewa.
Unajua mimi kuna clip moja nishikuogopa, clip niliogopa ilipostiwa, niliona kiongozi amekwenda kutia hamasa baada ya mchezo kuisha. Je, kuna ile clip?
Ndio.
Yaani unaona ile?
Ah,
Hiyo ni kazi ya mwalimu ile.
Kweli.
Ah, kweli.
Na mwanzo ile niliogopa.
Kweli. Mm.
Nilikuwa na walimu wafanya kazi kweli katika naliu, alafu kuna nyingine nakupa hiyo.
Mm. Mm.
Kuna siku aisha kufanya sabu mwalimu. Tapo alimtoa mchezaji.
Mm.
Mchezaji wenyewe alisema alikuwa wa moto siku hiyo. Kumtoa mechi ikaenda ikawa pacha.
Mm.
Siku ya pili aliitwa nyumbani kwa PDG.
Oh.
Mage sio kusemwa. Alichapwa.
Mashamsham sasa.
Mage kusemwa mtu sio anakuambia tu.
Aicha.
Yaani mpaka
Tutumie neno la mashamsham.
Yaani tajiri akashika kiuno.
Ni kama unajua nini?
Ilikuwaje?
Akaona basi. Toka siku hiyo ikabidi kuna game inafuata mwalimu atafute mfumo ili wa timu yani wacheze watu wote.
Mm.
Tunakupata.
Mshajua huo mfumo, mshajua mechi gani kuna mfumo ulibadilishwa.
Mm.
Na hiyo klabu wakaingia wachezaji wote.
Yule aliyetoka kule
Bwana.
Yaani wakawekwa wote
Chamal.
Wote wale made kwa sababu wahangaike.
wahangaike.
Baada hapo huyo mchezaji hajawahi kutoka kukaa benchi mpaka ligi imeisha. Baada ya lile chambo nililochukua kutoka kwa Big Boss. Sasa mimi nikasema, je, inawezekana ikawa mtu unampa wachezaji lakini unampa uhuru wa kufanya selection kwamba nataka huyu akae, huyu anili, au bado unataka wale ambao mnawapa. Unajua ubaya viongozi wa Tanzania wana tabia moja.
Ndio.
Wale wanawachukua wote ili wasipate pressure kutoka kwa mashabiki, wataka lazima niwe mwalimu, wote wachezeshe. Ndio maana hata kama wote ni namba 10, basi wataka wote wacheze. Yaani unajua wazao ni hao watamani siku. Nataka niwataje hapa. Hadi mimi wala.
Hivi hebu turudi nyuma kidogo. Wakati anachambwa sasa, anaulizwa hivi, wewe unajua tumeita kwa kiasi gani wewe? Unajua thamani yake?
Au hajakuwa kubwa sana.
Kawaida.
Huyu yuko mbali huyu.
Wa mwanzo. Huyu sasa uso utamuua kabisa. Huyo wa kawaida sana alikuwa thamani yake ilikuwa ndogo tu. Huyo au huyo ndogo hapa hapa nyumbani.
Huyu lazima kucheza.
Kwa kina
Hapa hapa tu, huyo hapa hapa tu.
Lakini saizi imefika bilioni.
yule ni yule ambaye ametoka wa kawaida sana.
Wala sio bilioni. Kuna sehemu alitoka tu huyo.
Kutoka kwa wazee wa kawaida sana.
Yaani hapa niweke sawa doti, dirisha dogo.
Ndio, lakini saizi thamani yake imeambiwa bilioni imeshafika.
Dirisha dogo.
Alikuja. Huyo ndio huyo. Ndio balaa hilo. Kwa hiyo wanasema sasa hivi wanasema amweleke kwenye selection zake. Yaani kwenye machaguzi yake. Alafu pili wanasema kwamba imekuwa game tough, game chekwa ngumu. Anashindwa kuifanya
Hiyo line.
Kuingamua.
kuilainisha yeye kama mwalimu. Kwa hiyo amempa
Tatu.
thalatha.
Talata.
Amempa thalatha nyana nakwambia. Kwa sababu unajua kuna sehemu wanaelekea lazima wajifundishe kidogo kuongea Kiarabu.
Tatu.
Thalatha amempa. Tatu. Thalatha hizo za wapi? Sio hapa, hazihusiani na masuala ya ndani. Wanasema ndani la shaka na ana shaka na ndani. Hiyo thalatha kwa
Hata akimpiga yule mkubwa mwenzake, haya watu wa hesabu.
waangalii sababu kwa ana kesi naye kashabonda sana. Thalatha nataka huko. Kwa umoja ndio imeanza naye na hiyo inaifuata. Ikakotokea bahati mbaya ndo wamekubali sawa, ina shida, watapangusa na nilio makalio, lakini hizo mbili zinazokuja hizo wamesema sasa hizo zina hizo hatukusamee. Hizo tena baba Jamie bye
Mbona
Bye
bye.
mapema sana?
bye.
Mapema.
Tatizo wana kitu kimoja, wana nini, wana pressure. Ile pressure ile ni wenzao wana pressure sana ile wenzao. Sasa mimi sio ni pressure. Unajua mimi naamini siku moja, mimi naamini, unajua mimi nishakutoa mfano mmoja. Chelsea aliandaa timu 2004 kubwa sana. Kocha bora kutoka FC Porto, kabeba Champions League. Lakini aliwapa Champions League ni Roberto Di Matteo. Umeona tofauti wewe? Baada ya miaka mingapi? 2004 mpaka 2012. Kuna wakati tunachokiandaa sio lazima popo kifanikiwe.
Project.
Hata mfano mimi ninachoambia, ile morali ya Simba kutaka kufanya vizuri Champions League, si kwa miaka nyuma ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hivi Simba ushasikia maneno yao, si kwamba si atakufa mtu. Ushasikia? Mbona afanya beta? Sasa zile morali zile ndio sasa hivi zinafanya kazi. Kuna kazi unachokifanya sio muda huo.
Lakini unawajua vizuri sana wakubwa hawa.
Kuna wakati nakwambia, kuna wakati unachokifanya sio lazima muda huo kifanye kazi.
Unawajua vizuri sana wa Kariakoo mzee. Kwa hiyo dhana iondoke hiyo.
Sheikh, sio muda huo. Kuna wakati unajua, kuna wakati unavyokwenda ndio unapata njia ya kila kitu, nini ufanye.
Ndio.
Upo vizuri eh? Zamani hapa ilikuwa ngumu mtu kupewa penalty timu za Kitanzania ugenini. Lakini uliona mwaka wa 4 nyama alipata penalty kule na AS Vita Kongo. Yaani kuna wakati yani njia inaanza hivi. Mwangalia mfano wake, umeona hivi. Nyembamba nyembamba, mwisho inakuwa hivi pana hivi. Mwisho unapata urahisi huo. Kwa sababu unakuwa unajifunza. Yaani maana kujifunza sio kiwanjani tu. Kama hivyo za wanakwenda huko wapi huko? Mechi wana kumbe yani mnachukua ile.
Ndio.
Yaani ndio kujifunza hiyo. Ah, kumbe ina noma.
Inakuwa hivi.
Kumbe iko hivi baridi, mtasukuma sukuma huko mechesho ya poti mama nje na ndio unachukua, ndio maana kusikia uzoefu ndio huo unachukua yale. Baadaye una okay sasa na mimi nakuwa na roho mbaya.
Uzoefu wa nje ya uwanja sasa.
Ndio na sisi jamaa tukisikia mtu hapa, ona koa, tuache koe tu. Na hawana huruma hawa.
Ndio.
Waache koe tu.
Mwili unanyong'onyea
Kabisa.
Oh, mwili mwenyewe, waache
babu.
Ache.
nyongonye.
Roho mbaya na ukatili.
Pesa, watu wanataka pesa baba. Oh, tumekuja hapa sijui tunaarisha. Waache.
Sports Arena.